Vitambulisho vilivyotufikia hadi sasa kwa mkoa wa Tabora ni kama ifuatavyo. Tabora Manispaa tuna vitambulisho 105,083. Uyui tuna vitambulisho 90,140. Sikonge tuna vitambulisho 69,452. Kaliua tuna vitambulisho 128,086. Igunga tuna vitambulisho 91,835. Urambo ina vitambulisho 51,390 na Nzega ina vitambulisho 153,330. Nadhani mmeona ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita ilivyofanya kazi kubwa. Jumla ya vitambulisho vyote ni 689,916. Vilivyobaki ni 166,977 ambavyo tunatarajia kuvipokea. Vitambulisho vyote vimeshaprintiwa, vingine tunatarajia kuvipokea. Na sasa hivi mtu akipiga picha kitambulisho atakuwa anasubiria kwa muda wa miezi 3. Ikizidi hapo kutakuwa kuna changamoto inayotokea. Namba ya NIDA naomba wote mfahamu inapatikana baada ya wiki 2, lakini kama itazidi hapo kutakuwa kuna changamoto. Na mpaka sasa hivi na mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wananchi wamepiga picha Januari, Februari na Desemba hii, ila tukiwaangalia kwenye system muda si mrefu wanaprintiwa vitambulisho vyao. Kwa hiyo NIDA iko kasi na serikali ya Mheshimiwa Rais iko kasi.
Lakini pia niendelee kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri kusimamia zoezi la ugawaji wa vitambulisho katika maeneo yetu ya utawala ili wananchi wote wapate vitambulisho vyao. Lakini vile vile tuende mpaka chini katika ngazi ya watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha anayepata ndio yule anayestahili. Lakini elimu hii pia itolewe kwamba sasa ni rahisi kupata namba, ndani ya wiki 2 unapata namba yako, ndani ya miezi 3 unapewa kadi yako ya NIDA.
Kila mara nilipokuwa nikipita katika maeneo ya kwenda kusikiliza wananchi, kilio kikubwa kama alivyosema mwenezi wetu ni hiki cha NIDA, kwamba kitambulisho ni lini kitakuja. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niseme katika vitu ambavyo vilikuwa vinanipa tabu ni wakati wa utekelezaji kwenda kupeleka taarifa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba jambo nitakalokutana nalo ni la NIDA, na nilikuwa sina majibu. Leo majibu yamepatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana, wewe ndio uliyesimama imara kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi katika mkoa wetu unapatikana. Sasa sisi kwa niaba ya ma-DC wenzetu wa mkoa wa Tabora, kwa kuwa kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu, sasa tunasema rasmi kilio hiki sasa imeelekea kupatiwa ufumbuzi, na hatutakuwa tukiogopa sasa kuleta taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutaenda kujibu nini. Majibu tunayo.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwenye NIDA na ndio maana leo hapa tunapongezana. Lakini mimi niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi yetu kwa muda wa miaka 3 amefanya mambo mengi ambayo hayahesabiki. Tukisema tuyahesabu, tutahesabu mpaka kesho asubuhi na hatuwezi kuyamaliza. Ombi langu mimi kama kiongozi na viongozi wenzangu pamoja na wananchi, tumsemee mambo mema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunasema asante kwa sababu huduma hii imekuwa ni changamoto sana kwetu. Hasa kwangu mimi nimekuwa nahangaika sana. Ninapoenda sehemu yoyote najitahidi labda kuna kazi imepatikana, unafika unaambiwa namba za NIDA afu huna. Lakini tunamshukuru mama yetu Mama Batilda Balozi, mkuu wa mkoa, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa aliko apate salamu zetu. Tunashukuru kwa kuwa ametukumbuka na sisi na mpaka sasa.
Mimi nashukuru sana kwa siku hii ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata kitambulisho hiki cha utaifa, kwa sababu kitambulisho cha utaifa ni kila kitu. Nimewahi kukwama mambo mbalimbali kwa ajili ya kupata kitambulisho hichi, maana kila sehemu unapofika lazima uulizwe kitambulisho unacho. Kama huna kitambulisho, kwa kweli huduma ni chache sana.
Maana lazima uweze kujitambulisha, upate maandishi kutoka kwa viongozi mbalimbali wanaokutambua ili uweze kusaidiwa. Lakini kwa leo nimepata kitambulisho hichi, nashukuru sana, na mkuu wa mkoa ametutambua mpaka tumekuja kuchukua hapa mbele ya mkuu wa mkoa.